Wanauchumi wengi na washauri wengi wa masuala ya uchumi, yawezekana huwa wanakuambia hivi kwamba yakimbie madeni, kwamba usije ukakuta hata siku moja upo kwenye madeni. Lakini swali la kujiuliza, je, utawezaje kuishi maisha unayoyahitaji hapa duniani bila kuingia kwenye madeni? Watu waliofanikiwa na matajiri wanatumia madeni kutengeneza pesa ili wapate pesa zaidi. Lakini maskini wanakimbia madeni. Kwa hiyo pesa walionayo wanaipeleka benki, wanakuwa wanatoa kidogo kidogo, wanatumia, mwisho wa mwisho inaisha. Baada ya muda wanaanza kulia. Kwa hiyo pesa ni deni ambalo linahitaji kuleta faida. Ikiwa na maana gani? Lazima ifikie hatua kwenye maisha yako, tumia pesa kutengeneza pesa. Kopa pesa, tengeneza pesa. Unahitaji kubadilisha mindset. Unachotakiwa kufanya nini? Kuwa na kitu ambacho utaweza kukopea pesa. Ukishakopa pesa, hakikisha unajua hichi kitu nachoenda kufanyia pesa, ina maana na chenyewe kitaniingizia pesa. Mfano, unapokuwa umekopa pesa, hauwezi ukalipa ushuru kwenye ile pesa. You cannot pay tax to the debt. Huwezi ukalipa tax kwenye debt. Kwa unachotakiwa kujua nini? Nachukua mkopo labda benki, naenda nanunua nyumba. Nikishanunua nyumba, naipangisha ile nyumba. Kwa hela ninayoipata nalipa huku deni lao la benki, kwa sababu benki inakupa muda mrefu wa kulipa deni, labda miaka 30, labda miaka 20, labda miaka, unatafuta interest rate ya muda mrefu sana. Kwa hiyo hela unakuwa unapata kwenye asset. Kwa hiyo you can buy asset and pay debt. Mimi hii issue lazima ni kushirikishe pia. Hii hapa ni nzuri, unaweza kuitumia na ukatengeneza pesa. Kuna mtaalamu mmoja na mwandishi nguli ambaye anaitwa Robert Kiyosaki aliwahi kufundisha namna unavyoweza kutumia deni ili kutengeneza pesa nyingi zaidi. Na yeye akatolea mfano, ana nyumba zaidi ya 15,000 zote amezichukua kwa madeni, na leo analipa zile nyumba na nyingine ameshalipa zile nyumba, lakini bado pesa inakuwa inaingia. Unachotakiwa ni usije ukakopa kwenda kununua nyumba ya kuishi. Usije ukakopa kwenda kununua kitu ambacho hakitengenezi pesa, utafilisika, kile kitu kitauzwa na mwisho wa mwisho utabaki bankrupt na utaleta aibu. Ila unapotumia pesa, hakikisha umeshafanya utafiti, unachukua deni, umeshafanya utafiti kwamba hichi kitu unachoenda kununua ina maana kitanitengenezea pesa ya ziada ambayo itaniwezesha nilipe deni lile, lakini bado na mimi niendelee kuingiza ingiza. Mwisho wa mwisho namaliza lile deni, nabaki na ile nyumba, lakini pia nabaki na faida. Kwa hiyo watu wote wanaokimbia madeni, hao watu watakufa wakiwa watu wa kawaida. Nikiwa na maana gani? Ukifuatilia matajiri na mabilionea wakubwa duniani, ndo wakopaji namba moja. Benki zipo kwa ajili ya kukopesha. Sasa utajiuliza, benki zinapataje pesa? Wewe unapokimbiza pesa kuiweka benki, kuitunza tu, ina maana wao wanaenda kuikopesha kwa interest rate kubwa. Kwa wao wanatengeneza faida kubwa, wewe pesa yako unaipeleka kule wala hupati chochote, au ukipata ni ka percent kidogo, au muda mwingine wengine ukute tena unakatwa kwa sababu wanakutunzia pesa. Kwa hiyo wanakutunzia pesa, wanaweza wakukate, lakini tena wakopeshe wao wapate pesa zaidi. Ndio maana unashangaa mabenki yanazidi kuwa matajiri zaidi, lakini wawekaji wa pesa wanazidi kuwa maskini zaidi. Kwa hiyo issue ya utajiri unahitaji usijibane. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa duniani una muda mchache wa kuishi. Usipoweza kuriski, huwezi ukapata pesa. Ukiplay safe utapata pasenti kidogo hapa duniani na matokeo yake utaishi ukiwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo leo jifunze hichi. Unapotaka kuja kuwekeza kwenye kitu na ukitaka kuja kukopa pesa ya kuja kuwekeza kwenye kitu, hakikisha kile kitu ambacho unataka kuja kukiwekeza unakijua nje ndani, unajua hasara inaweza ipatikaneje na faida inatengenezwaje, unajua income inapatikanaje Au kipato unakiingizaje? Matumizi yapi yatahitajika? Je, ukikompea matumizi na kipato vinaendana, vinazidiana? Je, kipato ni kikubwa kuliko matumizi? Kama kipato ni kikubwa kuliko matumizi, it's okay. Lakini kama matumizi yatatumika makubwa kuliko kipato, rafiki yangu, hapo you are wrong. Lakini pia lazima uelewe, je, hichi kitu unachoenda kuchukua baada ya kuchukua mkopo ni liabilities au ni asset? Asset ni kile kitu kinacholeta pesa mfukoni mwako. Kwa mfano, una nyumba ya kupanga au umenunua hisa fulani, kwa baada ya muda zinakuwa zinaingiza pesa, au umefungua biashara, unajua nafanya mauzo, pesa inakuwa inaingia. Lakini pia liabilities ina maana yenyewe inatoa pesa yako mfukoni. Kwa mfano, umejenga nyumba yako ya kuishi pale, lazima uirekebishe, mara ununue vitu vya ndani, mara ununue. Kwa hiyo unakuta pesa inazidi kutumika, inachinjwa, inachinjwa, inachinjwa. Watu wengi ni matajiri feki. Vijana wengi, wasanii wengi ni matajiri feki. Kwa sababu gani? Vitu wanavyovimiliki haviingizi pesa, vinatoa pesa. Una gari kali sawa, lakini hiyo gari inaingiza pesa. Una nyumba nzuri sawa, hiyo nyumba inaingiza pesa. Kwa usiangalie vile unavyomiliki, angalia vile vinakuingizia pesa. Kwa mfano leo uache kazi, je, utazidi kuwa tajiri au utazidi kuwa maskini? Mfano, una nyumba au una gari, ghafla uache kazi na ni gari la kutembelea na ni gari kali, labda ni Ferrari, labda ni Lamborghini, labda ni V8, bado inatoa pesa. Utafanyaje? Utazidi kuwa maskini. Kwa ukijifunza mbinu ya pesa au elimu juu ya pesa, uchumi, jinsi fedha zinavyoingia na kutoka, ambacho ni kitu hujawahi kufundishwa shuleni na hautakuja kufundishwa shuleni, ndipo utaweza kuwa tajiri. Kuwa tajiri inawezekana. Unapozaliwa hapa duniani, lazima ujue wewe uliumbika kutawala, kumiliki na kuwa tajiri. Uliumbika kuwa mtu mkuu hapa duniani, lakini kwa sababu watu wengi tuna poor attitude au tuna poor financial education, ndio maana watu wengi hatufanikiwi, kwa sababu tulipozaliwa wazazi wetu wakatushauri, bana, nenda usome upate ajira, uajiriwe, ulipange nyumba, ufanyeje, ulipe kodi, mwisho wa mwisho ufe. Sasa maisha ya vile haya make impact na hayatokuja kukufanya uwe ni huru kwenye biashara, uwe na financial freedom, kwa sababu lazima ufikie hatua ujue kwamba the way unavyozidi kukua ndo the way unazidi kupunguza nguvu. Nguvu inapotea. Je, nguvu ikishapotea ikaja ikaisha, je, utakujaje ufanyeje? Lazima, ndo maana unatakiwa uwe na vitu ambavyo ukishastafu au ukishamaliza muda fulani unaacha kufanya kazi, pesa inakuwa inaingia. Lakini ukiwa umesave tu pesa kwenye benki, labda umeisave tu haizai, ina maana ile pesa utakuja uitumie. Ndio maana wengi wanapokuwa wamemaliza kazi wakapewa kiinua mgongo kile, watakitumia, watakiswaga, baadaye kikiisha wana block. Wengi wengi ndio maana pressure, visukari, kwa sababu hawajajiwekea kwa ajili ya kuja kutengeneza maisha ambayo bila kufanya kazi watakuwa wanaingiza pesa. Ndio maana wengi wanapomaliza mfumo wao wa ajira, wakija mtaani ndo wanaanza kupambana kuanza biashara. Hawajui elimu ya biashara, hawajui biashara inafanyaje kazi, hawajui mzunguko wa pesa uoje, hawajui asset na liabilities, hawajui income and expenses. Mwisho wa mwisho unajikuta wanafilisika sababu tax hawajui, madeni hawajui, elimu juu ya pesa mzunguko wake hawajui. Kwa ni mwepesi sana kuingia hasara, ni mwepesi sana kushawishika mtu akampa wazo la biashara ambalo sio, ni mwepesi sana kuchanganyikiwa na kuona oh my God, what should I do? Kwa sababu watu watakao kuja kukupa idea ni wengi sana. Kwa hiyo haya yote ninayokufundisha leo, anza kuyasoma mapema. Jua kodi inafanyaje kazi, expense ikoje, income inafanyaje, pesa ina flow vipi, ipi ni asset, ipi ni liabilities, ni invest wapi ili nipate nini? Je, nikitaka kuinvest nipate kwanza elimu gani? Sababu ili uinvest, uwekeze kwenye kitu, jitahidi kukisoma nje ndani na kukielewe, kwa sababu pesa ukishaingiza alafu ikapotea, utapoteza pesa nyingi, utapata magonjwa, utapata pressure, utajihukumu, utaishi maisha ambayo hauna furaha. Ni kweli una riski, lakini lazima uriski sehemu ambako una uhakika.
Maisha hapa duniani, matajiri wengi wanakuwa wanajua naweka pesa hapa na uhakika. Kwa huwa waendi kwa kubeti, lakini wengi ambao hatuna elimu ya fedha huwa tuna invest kwa kubeti au kuwasikiliza watu wanasemaje, na sisi tunahisi tunajiridhisha, kumbe hatuna uhakika. Naitwa Apostle Johaness John. Ndio maana maandiko anasema kwamba yule atakayeweza kuwa makini kwenye kitu kidogo atapata kitu kikubwa. Unapokuwa makini na ile pesa uliyoipata, ukaisoma vizuri, ukaielewa vizuri, ukaiinvest vizuri, ndio uwezekano mkubwa wa kuja kuwa mtu mkuu. Ndio maana kitabu cha Hosea 4:6 anakuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini pia maandiko yanasema kwamba ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli na kweli itakuweka huru. Kwa hiyo kitu kinachotuweka huru hapa duniani ni mafundisho sahihi. Naitwa Apostle Johaness John. Ningependa utume maombi 12 kwa sababu watu wengi wametuma maombi, tumeyaombea, wamepata majibu, wanafanikiwa sana. Lakini pia nataka nikukumbushe tuna vitabu, lakini pia tuna si vitabu tu, lakini pia tuna ushauri. Vitabu zaidi ya 40 sasa viko sokoni. Ni vitabu ambavyo vinahusu imani, vinahusu ndoto, vinahusu mahusiano. Tatizo lolote lile ulilonalo kwenye mahusiano ni cha mtoto, linaisha siku hiyo hiyo ndani ya sekunde tu. Je, huna ndoa? Je, ndoa yako inataka kuvunjika? Je, umeachana na mwenzi wako? Je, hauna mvuto? Mwenzi wako anayekuacha amekusaliti? Je, una maumivu ya mahusiano, ya mapenzi? Ni nini kinakutesa? Je, ni maskini unahitaji utajiri? Ni mtu ambaye umechoka hapa duniani, maisha yako hayafai, unahitaji kupanda kwa spidi na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Je, unahitaji kumjua Mungu? Unahitaji kujua ndoto na tafsiri zake? Unataka kuwa mtu mkuu? Kumbuka hapa duniani umeumbika kuwa nyota na mtu atakayefanikiwa sana hapa duniani. Una uwezo wa kuamua kuwa mtu yeyote. Matokeo ya yote ulionayo leo ni maamuzi yako. Ukihitaji kuchoka maisha yasiyofaa, leo inawezekana. Acha kujiona mgonjwa, acha kujiona maskini, acha kujiona mtu ambaye hutokuwa na mahusiano ya furaha. Chochote kile unachokihitaji, nakwambia inawezekana. Tutafute tu na kupa uhakika, ndani ya muda mfupi utaona matokeo makubwa sana kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.